Baba Kija wangu mie. Unavyonipenda, hutaki mke wako nifanye kazi ngumu.
Yaani mimi natoka jasho hapa, wewe una kazi yako baba Kija. Yaani unavyonipenda mimi, yaani unapenda hata nifanye kazi ngumu. Wewe umekaa tu hapa.
Sasa Baba Kija jamani, mimi nitafanya kazi gani kwa hali niliyokuwa nayo je?
Ila kweli wanawake wa siku hizi shida sana. Nyie ndio mmekuja duniani kwa ajili ya kuwa wasaidizi wetu sisi. Hebu njoo kwanza hapa.
Na Bakija sasa nifanya nini hapa?
Ne, sogea hapa.
Na Bakija.
Yaani unavyonipenda. Wewe umekuja hapa duniani kwa sababu ya kuja kutusaidia sisi.
Ah.
Kwa hiyo shika hapa.
Nishike nini?
Mimi siongeagi mara mbili. Hapa.
Sisi wanawake wajawazito haturuhusiwi kufanya kazi ngumu kama hizo.
Nani aliyosema?
Jamani, mume wangu kliniki siku hujaelewa mafunzo.
Wewe kliniki ya nani? Kliniki wakati unapeana mimba ilikuwepo kliniki hapo?
Bakija anami acha utani naye mume wangu.
Shika hapa. Wewe, ni utani nini? Shika hapa. Na umalize nakwambia. Nenda kwenye ulanzi.
Bakija.
Wewe tena usinitanie. Unajua nitapiga tena ndani lako wewe. Pasua hapa.
Ndio nitolee basi ishoka.
Nikutolea mimi? Vingine anakutoleaga nani?
Utaniumiza mume wangu.
Shika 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 shoka, shika shoka.
Ah.
Alafu unajua mimi sinaga utenda kupasua na limti ile.
Sawa nakata.
Kliniki unakuja kutoa mahali huko na uishe ile gogo. Nenda zangu kwenye ulansi huko. Ole usimalize. We. Hapa ni kijeshi, hakuna nye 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 nini.
Nimechoka mimi.
Shika shoka.
Kiuno kinaniuma mume wangu, nimechoka.
Wewe kiuno nini bwana, shika hapo. Tena ninakwambia nitakaporudi hapa nikute ile gogo limeisha.
Mimi siwezi. Wakina mama tuna tabu. Yeye na pombe tu, kutwa na pombe kweli. Huyu mwanaume huyu hata sielewi. Hivi wanaume wote ndio wapo hivyo? Toka kama huyu. Mungu wangu.
Asilimia kubwa sasa hivi nilivyoenda kijiweni kule, nilivyokaa mara kwanza kwenye pombe, yaani heshima ilikuwa hakuna kabisa. Kila nikiangalia mtu anakuja pale kama pombe vurugu vurugu, umeona, wala ngumi. Sasa kama nije kwenu Kilingeni huko.
Hapa umekuja sehemu ya matajiri. Yaani ukisikia matajiri mjini ndo hapa wanakuja kukaa.
Ndio maana nimepita pita, nimeangalia mazingira yako vizuri, umeona. Vipi ndugu yangu, mbona una stress?
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nyingi za nini?
Wewe story hapo utaki kabisa yani utapo.
Huyu ndo kawaida yake. Naona mimi kwenye mikao yangu huyu akai.
Kwanza dada, hebu mimina pombe.
Umenunua.
Kwa hiyo ndio muuzaji
Yaani mimi ndo naitwa Edina Kirakati Origin.
Mama Edina. Ndio maana nimekuja hapa, nimeangalia uvaaji wangu kote.
Ukikosa jina la Edina, uliza Madevi ni nani?
Madeni.
Madevi OG.
Unafahamika sana kumtaa kila kati.
Yaani hapa ndo namba moja. Yaani hauwezi ukakosea.
Wewe Edina, tajiri ni nani?
Kweli mama?
Wewe ndo, yaani wewe ndo
Sikanduti. Mimi tajiri.
Kinduti, usitunyanyase sana na hela zako. Hata mimi nitaagiza pipa
Hey, lini wewe ununua pipa wewe? Kama nusu ya 500 imekushinda, pipa ununua lini?
leo tu.
Msikie fara huyo, msikie.
jamani, hapa mpo kwa Sister Edina. Hapa hamna vurugu kwa Sister Edina. Na ukitaka kujua, umesikia, usikaribia siku. Na kama unataka na vurugu zako huko, subiri nimwambie.
Basi. Kaa chini.
Umesikia kaka, karibu.
Ngoja kwanza.
Hatutaki ugomvi na watu. Tunauza kwa amani, umesikia?
Dada we mhudumu tu, usiongee sana.
Nadhani umeshanielewa.
Mimi ndio maana nimewahi kudaka, nimedaka hii.
Huyu ndo maana anapigwa kwa sababu akili yake imekaa nyuma kidogo.
Mama, itabidi ukae chini kwanza. Unisikilize mimi nimekuja hapa.
Endelee na maneno.
Nikudumia pombe ya shilingi ngapi?
Leta 10,000. Mama, subiri kwanza maana nataka ni download.
Naomba hela kwanza.
Ipo kwenye simu.
Yaani hapa kuongea kilabuni kwangu nimeshakataza. Huko.
Ipo kwenye simu. Mama, mimi umwani kakangu anafanya kazi benki. Dada yangu mwenyewe yani ni mhudumu. Umeona?
Mhudumu wa baa au
Sio mhudumu wa baa.
Anahudumia chakula.
Anamgawa kule daa kule.
Hawa wanadumia
Unaona
Kwa hiyo
mapenzi.
sasa?
nikipigia simu.
Hawa.
Wewe muongo huyu hapa.
Sio muongo.
Wewe Madevi, tusimulie.
Mama Edina.
Hebu mimi nataka niende stori za nyumbani kwangu nikupe mchapo wa ongo.
Hapo sawa.
Kaka.
Wewe taratibu.
Nitolee takataka hii, nitolee takataka hii.
Mwacha kai.
Ah, itoe.
Mwacha kai.
Basi akae kimya. Oa, nimekwambia nitolee takataka hii.
Tena.
Nitatoka kwanza.
Mstaarabu.
Kweli kaka.
Yaani kama unataka story.
Mnanifahamu mimi kitabu changu nisikie.
Ah, hapana. Ehe.
Kama anataka sikiliza. Kama anataka wewe kukaja utulie. Ukitulia usikilize hapo. Kama unaanguka anguka tunakufyatua na kutoa tunabaki wenyewe.
Hiyo ndio dawa.
Kwanza nimsikia na simu yako.
Naomba unisikie.
Njoo nikusikie. Mama.
Nini?
Kaka samani.
Kama anaamua kutulia atulie.
Natulia kaka.
Maisha nifahamu, subiri.
Hakujui.
Kumbuka mna bondia.
Oh, nafikiri huko ni wewe usishati usivue.
Bora ningekuwa kule kule.
Huyo moja.
Mama.
Jamani, mbili. Ua, umeona?
Mhudumu mwenyewe baba.
Basi basi, basi inuka basi.
Baba.
Hapa kupigwa kumefika.
Utulie sasa.
Huyo mwanamke jini.
Utulie. Haya, kaa hapo kwenye kiti chako utulie. Basi njoo. Dada Edina, basi hasira nayo zikikupanda hata
Dada taratibu choka
Mhudumu.
ukishusha hayupo.
niua mama.
Mhudumu.
Mama Edina nime.